Mpaka ile business imesimama, huyu kaka mkubwa sasa alienda kuweka nyumba yake benki ili aweze kupata mkopo.
Alienda kuweka kama bondi.
Kama bond. Kwa hiyo akapewa mkopo kama milioni 150 hivi.
Wala.
Kwa hiyo akatengeneza vizuri na nini hivyo yani. Lakini sasa katika makubaliano akamwambia, bwana, pesa tunayoipata kwanza iwe rejesho la benki.
La benki.
Kwa hiyo nyingine hizo tutazipiga piga pasu na maisha yaendelee. Orest. Imeenda biashara imeachieve, imekuwa kubwa. Jamaa mwanzo walikuwa wanatoa hizo pesa wanalipa benki. Sasa imefikia pahala huyu kijana mdogo anaiona ile biashara kama ya kwake. Imefika pahala sasa anashindwa kutoa pesa ili iweze kwenda ku clear mkopo. Kwa yule jamaa sasa anaingia mfukoni, anatoa mshahara wake, analipa mkopo. Jamaa kampinduka, jamaa kabadilika, anamwambia hivi vitu vyote ni vya kwangu na ndio maana viko chini ya jina langu.
Ala.
Vurugu imekuwa kubwa sana. Alafu sasa kinachoshangaza, hawa watoto wazazi wao bado wako hai. Umeelewa eh? Wake zao wapo. Yaani ni kama sakata ambalo wamewaachia hawa watoto wenyewe waendelee nalo. Yaani wamejivua. Kwa hiyo mtu na kaka yake wanapambana. Jamaa anakwambia hivi, sasa nikiutazama mshahara wangu na rejesho ni kubwa, yani nashindwa kujigawa, mahitaji mengine yanasimama, na watoto kama wanne wanasoma shule za mahela mengi hivyo. Ni ndugu wa damu kabisa. Juzi jana nilikuwa naongea naye, ananiambia hivi, Salma, najisikia vibaya kwenda mahakamani. Of course ni haki yangu kabisa. Na wakati ananunua ile eneo aliuziwa na mwanamama ambaye anamjua yeye ndio mmiliki, yani yeye ndo alienda kununua. Kwa hiyo ana mashahidi kama wawili watatu. Lakini anasema hivi, Salma, kweli niende mahakamani nikamshtaki ndugu yangu kabisa ambaye nimezaliwa naye baba mmoja mama mmoja kwa sababu ya mali? Is it? Inaingia kweli akilini?
Sana.
Hivi jamii itanionaje?
Mimi sina hiyo.
Kwa nini tusitafute yani meza ya mazungumzo tukae tuongee?
Hataki.
Kuna utayari huo?
Nikamuuliza, nikamwambia hivi, yuko tayari? Akaniambia yeye hayuko tayari, lakini natamani nishirikishe familia iweze kutusaidia.
Sasa imekaa kando,
Nikamwambia hivi, sasa familia yenyewe imekaa kando, wewe unafikiri option iliyobaki ni ipi?
ni mahakama.
Ni zile familia za shikamoo mwanangu ukiwa una hela.
Yes, yeah.
Yani ni mahakama tena. Huyu bwana huyu alomdhulumu mwenzie ashukuru, huyu bwana ana hofu ya Mungu.
Vibaya mno.
Wengine hawaendi mahakamani, anapanda gari anaenda kijijini, akirudi amerudi tena kwa vumbi.
Jamani babu. Unajua ndugu damu nzito babu.
Wanafamasia na mali. Wanafamasia na mali nini?
Watu wanaenda mkoa.
Watu wanatoa watoto zao bwana, mnakuta madukani aba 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 aba.
Babu, damu nzito kuliko maji babu.
Dukani mtoto anatembea dukani kutwa nzima anamwagika udenda. Itakuwa hiyo ndugu yangu tu umezaliwa.
Babu we kuweza.
Watu wanaenda mkoa.
Ndio nakwambia shukuru Mungu anakutana na watu wenye mioyo yetu, tuna hofu ya Mungu.
Wenye hofu ya Mungu.
Umenifahamu Salma? Unaona umenidhulumu. Inshallah mimi namwachia Mungu, nitatafuta nyingine.
Inshallah. Namwachia Mwenyezi Mungu. Wewe unadhani kwamba labda watoto wako wewe ndio una uhitaji kuliko watu wengine.
Lakini unakutana na watu wenye roho nyepesi. Wewe Salma usifanye tena.
Zulma Salma, unalaani kizazi chako.
Mimi nawaambia watu, wewe bwana wewe, dhuluma mbaya Salma.
Mbaya.
Kwani Salma wewe usikiagi watu wamenyang'anyana uhai?
Wengi tu.
Dhuluma. Sasa mtu anaangalia kama hivyo, unakutana naye ana roho ya kutu kama wewe.
Chozi la mnyonge malipo kwa Mungu.
Sio kwa binadamu hawa. Hichi kizazi cha sasa anaona malipo kwake tu. Unakuta kwenye kiroba. Mimi nakwambia
Na unajua Mungu anavyojidhihirisha siku hizi Salma, hii kama huwa inatokea hapa hapa duniani.
Ni malipo duniani hapa.
Yaani hapa hapa.
sasa Oresti, jamani, mimi niwaambie watu wanaodhulumu wenzao.
Yaani hata wala haichukui miezi 6 mwaka
Chonde chonde. Tunaoamini Mungu anatulipa tumebakia wachache mno.
Kabisa.
Chonde. Tunaoamini Mungu atatulipa tumebakia wachache mno.
Tupo wachache.
Waliobaki kama hawaja kutumia genge, utatumia sayansi giza. Tuache dhuluma. Kwa sababu familia imemkataa huyu bwana kwa sababu moja tu.
Sasa watu
Huyu mdogo wake alomwandikisha andikisha hivyo vitu ndio anapeleka peleka sana vihuduma kule kwa wazee. Umenielewa eh? Kwa hiyo kawateka wazee kifedha. Na fedha hizi mimi nimeweka nyumba yangu.
Yeah.
Wewe umetoka kijijini pale ulikuwa unatoa funza na viroboto. Kazi yako ilikuwa kufungulia mbuzi tu.
Mimi ndio nimekuleta hapa mjini. Mimi ndio nimenunua hii ardhi.
Nimekupa ramani.
Kutokana na mimi mambo yangu mengi, nimeenda kununua hii ardhi, nimekuweka hapa mdogo wangu, simamia hapa.
Yeah. Na tunapunguza ile kuombana ombana.
Na kwa nature ya kazi yako,
Bwana hebu kaa hapa na wewe utafute senti.
Na alafu wewe uwalete wadogo zetu wengine.
Yes.
Wadogo zetu wengine uwaleti. Mimi nilokopa benki yangu unipi. Wewe tena unasema hivi vyako kisa tu ndio nilikuwa nakutuma kachukua leseni ya biashara. Niandikaje? Andika tu hata jina lako. Kachukua hiki. Sijui unibadilike. Mimi nitamwachia Mungu, lakini sina hakika kama kizazi cha aina yangu kimebakia.
Huu ni upendo ambao unaonyesha kwamba kwenye familia aliyetangulia anawataka na ndugu zake pia na wao wawe na maisha bora. Sasa kama haikuwezekana kwenye upande wa shule, ndio hivyo basi, kaka Mwenyezi Mungu alimjalia. Na hili linanifundisha sana Salma, kuna familia ambazo mimi ni shuhuda. Kaka yeye alitangulia kupata mali, akawachukua wadogo zake, akawafundisha biashara. Wadogo zake wamekuwa ni mamulti bilionea, si kwa kumwibia kaka yao, hapana. Yaani kaka alikuwa anawaambia sikilizeni, mtafanya hapa, mtajifunza hizi kazi hapa, alafu kila mmoja ataanza kujitegemea. Kwa hiyo aliyetoka wa kwanza akaenda akajitegemea, na yeye Mwenyezi Mungu akamjali, lakini hakumwibia kaka yake. Na umekuwa ni utaratibu wa kawaida sana mjomba kule ujombani kwako.
Hata ukiiba uibi sana.
Hata kama ukiiba uibi sana, usimuumize brother.
Unaiba kidogo.
Lakini wale wadogo zake na huyu jamaa wametokea kuwa matajiri wakubwa.
Kidogo.
Kaka yao yuko kawaida na wanamsupport sasa kaka ili wafanane. Si unanielewa eh?
Wow.
Ndicho ambacho mara nyingi ndugu ambao wamezaliwa pamoja, hata kama hawajazaliwa pamoja, wanafanya kwa ajili ya kunyanyua familia, status ya familia ibadilike. Hivi unaonaje raha wewe kwenye familia, wewe ndio bilionea?
Peke yako.
Kila siku watu wanagonga kwako.
Shida.
Yani unapata raha gani?
Hiyo mwingine ndo raha yake hiyo.
Hapana, wanyanyue watu, upunguze usumbufu.
Huo utumwa huo. Umungu mtu.
Yaani ile akianzi kikao mpaka afike. Hiyo ndo raha yake hiyo.
Hiyo sio sawa.
Huo umungu mtu
Sasa hawa ambao wanapata hizi nafasi alafu wanageuka, wanaua hii asili nzuri ya kusaidia, na huu jamaa wanauua.
ya kusaidiana.
Kwa sababu wewe Sama, mimi nikimsaidia mdogo wangu hatujui kesho yetu. Kila siku tunazungumza hapa.
Very true. Yeah.
Good morning. Habari za asubuhi.